Vipi Rose?
Poa, kwema.
Vipi, mbona adimu?
Mi nipo.
Da, maana nimepita pande zako pale nini? Da, nikaona kimya pale kwako, nikaona bora. Yaani nimepitia njia kwanza, yani nilikuwa naona afadhali kukutana na wewe yani hapa hapa nilipo.
Ndio.
Kwanza vipi kwanza ule ujumbe wangu kwanza?
Jibu lako mpaka nifikirie, nitakupa jibu lako. Maana siwezi kukurupuka.
Ah, wewe. Ah, wewe kila siku hivyo hivyo, kila siku bado hivyo kila siku.
God have mercy upon
Hapana.
Eh.
Siwezi kukufikiria hivyo, lakini sipokuwa mimi sijui mimi mke wa mtu. Lazima nifikirie jibu la kukupa wewe.
Fanya siku hivyo hivyo.
Hiyo ni jibu hilo ndio nalokuambia. Unataka nikupe jibu haraka haraka ati mimi ni mke wa mtu?
Au ndio hivyo mnatuchukulia sisi yani kwa sababu sio wanaume wapaka rangi au? Mimi naomba leo basi kabisa yani kwa jibu langu nikiondoka niondoke nalo hapa imradi nini unajua? Nikifika hivi maskani nikae, yani nakuwazia wewe tu, nikikaa na kuwazia wewe na kuwazia kwa sababu gani unajua? Yani kila siku hivi yani wewe ni tu nilivyokuona yani sikuelewi kabisa.
Oya.
Yani nakuwaza wewe kila muda yani kwa sababu tena ikitoka hivyo sio safi nikitoka hivi yani hapa kwa sababu ndo kama hivyo yani.
Oya mwanangu we. Ya sasa nikwambie mwanangu.
Hapana, yani takiwa nikae nifikirie.
Yale mambo ulioniambia yale.
Eh, sasa wewe tu yani unavyoona.
Sikia mwanangu nikwambie.
Haya, lakini sema
Umesikia? Ile ulioniambia ile mwanangu nimejionea mwenyewe
sema na mambo yake. He, tuendelee.
Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naomba wewe naomba jibu nikitoka hapa niwe yani niwe nalo jibu lako kamili.
live leo. Kwani wewe mke wako kavaaje leo? Si amevaa nguo nyeusi. Mwanangu kuna maneno nimepita nimependa, nimemwona sehemu
Mbona unaniongelea mimi? Unamfahamu?
Lakini simjui.
Wewe mbona hatari?
Hapo amesuka pete kiunoni.
Bwana.
Aniongelea mimi huyu. Mimi simfahamu, wewe unamfahamu? Toba la ilani.
Ndio hivyo mwanangu. Alafu mnene.
Unatishwa mwenzio hapa.
Mnene.
Oa oa. Oa babu. Vipi babu mbona hivyo?
Oya vipi mwamba?
Eh?
Tunalibea starehe wewe tunaongea masuala ya nini afya yangu ya kazi hapa vipi kwani?
Wewe mbona unazungumzia mambo yangu mimi na wewe mdada nimekaa pale. Mimi nimevaa kofia nyekundu. Wewe mdada kavaa nguo nyeusi kasuka kilio. Sasa unamzungumzia Yesu, unamzungumzia yule.
Wewe unaita show mwanangu, maana wewe umeenda Kariakoo umechukua nguo zote umekusanya umevaa wewe, si ndio?
Sio hivyo siku umejiangalie bwana.
Kwani ulivyopita pale mimi sikiza sasa.
Jiangalie kwa sababu sisi tumekaa na style yetu kwa sababu demu ndo mara ya kwanza mimi nimemfukuzia muda.
Nilivyopita mimi uliniona hapa nilikusalimia pale.
Yaani ndio nimekutana nao alafu unaletaje habari zako bwana.
Wewe kakae kaingia na mambo yako.
Wewe jiangalie bwana mambo yako bwana.
Au umechukua mke wa mtu?
Mke wa mtu wapi bwana? Oa sasa.
Wengine wapi?
Eh,
Bwana fanya hivi basi langu basi.
Umesikia?
sawa.
Huyo mshikaji ana video video fulani hivyo chafu chafu hivyo jamani, hapa kofia kama ya mgambo mgambo nyekundu eh.
Oa sikiza mwelekeze. Halo. Tuishie hapa kwa sababu wewe tayari yani nini? Idambo ishaharibika yani. Umeelewa eh?
Sawa,
Itakuwa huyo huyo
Siku nyingine tunaweza kukutana, yani tunaweza kuyapangia lakini huyu mshamba huyu ah.
haina shida. Sawa.
Run.